Siku ya uzinduzi wa nyumba yangu mtaona nimetengeneza nguzo za design ile na nimezipaka rangi ile ile ili kutopoteza maana. Nimepaka vile vile, umeelewa vizuri. Na King D amejenga hapa swimming pool juu, yule alijenga kisima. Kwa ni kuna utofauti mkubwa sana wakati ya King Daz na Mwijaku. Usimfananishe King Daz na Mwijaku. Alafu mnapenda sana kumleta leta kwenye interview zangu. Yuko kule eti yuko anafanya biashara kuomba misamaha nini na nini. Sasa hivi anaita waandishi wa habari, hana dili. Yaani kuna siku ameita waandishi wa habari analia kwamba tuzo zangu nimepewa, hii tuzo Baba Levo kapewa, tuzo hii Wasafi walikuwa wamedhamini, hii tuzo wameamua kuniua mimi Wasafi ili wampandishe yeye. Zikaja tuzo zingine wamedhamini, moja kati ya wadhamini ni Clown. Nimechukua tena. Alikiba kamgeuka au? Nimechukua tena pale pale Clown, Kikeke ndo MC. Kule alikuwa MC Kitenge, Kikeke akiwa MC, nimechukua tena tuzo nyingine ya East Africa. So sisi hatutaki mtu akulialia. Na this time around juzi nimesikia Baba Levo anapiga kelele na boma. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nawapa hii ndio ukweli. Wakati nasema nataka ninunue kiwanja, wanasema Baba Levo anabeti sana, hawezi kununua kiwanja. Hela zake zote zinaishia kwenye kubeti, na mikeka inakufa, hawezi kupata chochote. Nilivyonunua kiwanja akasema atakiuza huyu, hawezi kujenga. Huyu kiwanja atakiuza, hawezi kujenga. Walivyoona nimeshusha nondo na kila kitu, nikawapiga mklipu mmoja, niko na watoto nini, watu wanachafuka kwa hela zangu, wakaona hatomaliza huyu. Sasa imekuwa wanapanda, nikimaliza watasema atauza. Sasa kwa siwezi kuzuia watu watafanya wasiongee, au sio bwana? Mimi ninachokifanya na natoa surprise hapa hapa, wala sifichi. Juzi nilikutana na mzee wangu, mzee GSM, mzee Ghalib, akanipongeza, akaniambia Baba Levo unajenga na nafurahishwa na namna unavyojenga. Changamoto iko nini? Nikamwambia mzee, najenga 70 kote inafanana na nyumba ya Mwijaku, nahitaji nondo za kutosha, na ninajenga swimming pool chini na juu, zinahitaji nondo za kutosha. Akaniambia unataka nondo za shilingi ngapi? Nikakosea hela, nikataja milioni 35, akasema hapo hapo, akamwagiza hapa mpe nondo. Ingepitia nitaji za milioni 100 mdogo wangu, bali kuna mistake. Fanya mistake mbele ya gari GSM, au sio bwana? Lakini nilipotoka pale, wakati naenda Marekani, niliitwa na waziri mkuu wa nchi yetu hii, Mzee Kassim Majaliwa, mtu wa maana kabisa. Akaniambia Baba Levo, nafurahi sana kuona unajenga. Unataka nini nikusupport? Nikamwambia mzee, kwa sasa hivi nipe tu kwanza chochote niende kwanza Marekani, nikirudi ndio nitakwambia nataka unisupport nini. Kwa hiyo mzee wangu Kassim Majaliwa amesema anafurahishwa na namna kazi ninayoifanya, anafurahishwa na kuona ninajenga, anafurahishwa kuona tunaisemea nchi, tunaipambania nchi. Na waziri mkuu wetu unamjua, ni mtu amenyoka hivi mzee Kassim. Hana pinde pinde, kanyoka. So shukrani mzee wangu GSM. Yanga itafanya vizuri tu mzee, wakina Aziz Ki tumeshakomalia huko kwenye sehemu za pombe waruhusi kwenda shisha hapa tunawazuia wote, hamna. Sasa hivi tukikutana tunawarudisha, wanarudi kule nani Kigamboni panaitwaje kule? Haya, Viki Town ni mle ndani. Kwa hiyo Yanga itafanya vizuri, usio na wasiwasi. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mzee Kassim Majaliwa, walau angalau nilipata mtu wa maana sana, na Mungu akisaidia kwa level ambayo tutafikia pale, tukifika pale kwenye Vingereza vitupu pale, ndio nitakuja mzee wangu tuone namna ambavyo utasupport uongee lugha ya Kiingereza na Waingereza. Kuna siku mtakuja kusikia Baba Levo ni mwenyekiti wa bodaboda Tanzania. Mimi kwa sababu mimi napenda sana pikipiki. Napenda pikipiki kwa sababu sisi watu wa kubeti, nataka niwapeni tu siri. Sisi watu wa kubeti, gari haina thamani kwetu. Sisi watu wa kubeti, yaani ukinunua gari leo milioni 100, kesho ukiwa hauna hela ya kubeti, mtu akaja na milioni 80, yaani utashika meno ndio jamani, hii nikichukua 80 nikasukuma Yanga anashinda, sina dabo hii, nanunua gari nyingine. Sasa wakose penalti wakina Aziz Ki ndo gari imeondoka. Si kama unaelewa. Na ni kweli kwamba tunarudisha kwa jamii na kupitia King D amenunua tiketi. Sikia hii, King D amenunua tiketi 100 kwa ajili ya kwenda kwenye Wana Show itakafanyika tarehe 20 Mlimani City. Ni siku, ni muda wa bodaboda na wao kwenda Mlimani City kukaa VIP kucheka.
Tarehe 20 tiketi 100 za VIP. VIP sisi tunauza 50,000. Tiketi 100 na maana ni milioni 5 imetoka kwa ajili ya kuhakikisha bodaboda 100 wanaenda kwenda kuangalia wana show, na tutawafikishia. Tuko na vijana na nitawaomba waandishi wa habari wakati tuenda kuzigawa tiketi kwa bodaboda muwe mashuhuda ili muone furaha ya bodaboda siku hiyo, naye akavaa kashati kake, maki bodaboda hata vaa, yani ukimwangalia ukakaza macho vizuri, unajua ni boda huyo, unajua. So bodaboda 100 wamepewa ofa na King D kwa ajili ya kuja Mlimani City tarehe 20 kwenda kushuhudia show kubwa ambayo inaongozwa na TX Dula, Chadi Talent, Azaboy pamoja na mtumishi Obama pamoja na marafiki zao ambao wanawasupport tuko pale kwa ajili ya kuchekesha. Watakaa VIP, sio regular, VIP kutoka kwa tajiri. So hivi ni vitu ambavyo tunarudisha kwa umma. Kwa hiyo watu wakae tayari. Show ni Ijumaa hii tarehe 20 na tutatangaza tunaanza na kijiwe gani na challenge itakuwa ni nini. Challenge itakuwa ni tukukute umefunga kifaa chenye logo ya King D kwenye pikipiki yako. Tukikuta tu kama una kifaa hicho, tunakupa tiketi ya shilingi 50,000 alafu tunakuwekea na mafuta ya shilingi 5,000 ya kukutoa nyumbani kwenda kwenye show na kutoka kwenye show kurudi nyumbani. That enough. Hiyo ndo kazi ambayo inafanywa na King D pekee.